Anayepata 1,320,000 anaweka hela mfukoni, anatoa 200,000 anapeleka halmashauri. Yeye anakaa nyumbani.
BMG pamoja daima.
Kama kuna mwananchi anayenisikiliza leo hii, yuko hapa, uko kwenye jengo la serikali, unamlipa mtu pesa mwingine, yeye aende akalipe jiji, nipe taarifa, nitakukabidhi hilo duka, litakuwa la kwako. Lazima tutende haki, lazima wanyonge watetewe, lazima mfanyabiashara anayefanya biashara awe ni yeye. Hatuhitaji madalali ambao ni watumishi wengine wa serikali. Hicho hakikubaliki mbele ya serikali na mbele ya Mungu. Kwa hiyo serikali yenu, ndugu zangu wananchi, iko tayari kuwatetea hata kwenye changamoto za migogoro mbalimbali. Ofisi ya mkuu wa mkoa inapatikana. Hata hapa niko ofisini, tukikutana mtaani niko ofisini. Masuala ya rushwa ni marufuku, jambo lolote lile. Na leo hii nawapa namba yangu ya simu. Yawezekana unaweza ukasema wewe kupatikana kwako ni shida, kwa sababu nitakuwa kwenye ziara. Kama una changamoto, watu wamekupiga pesa, utatumia namba hiyo kunitafuta. Nikakutana na wafanyabiashara, wakaniambia kwenye eneo hilo la biashara wanalipa, wanampa mfanyabiashara aliyewapangishia 1,320,000. Huyo anayepata 1,320,000 anaweka hela mfukoni, anatoa 200,000 anapeleka halmashauri. Yeye anakaa nyumbani. Yaani anakaa nyumbani mtu anapokea 1,000,000, halmashauri inapokea 200,000, anayetoka jasho ni mwananchi anayelipa hiyo 1,000,000. Nilitoa maagizo huyo mtu apokonywe, na hao wanaofanya biashara wapewe hilo duka wafanye hizo biashara. Tena walikubali, wako tayari hata waongezewe kidogo, hata 500,000. 1,000,000 ni nyingi, hata 500,000 wako tayari, lakini jiji linapokea 200,000. Lazima kuna mkono wa mtu. Kwa hiyo tutafuatilia wote tuliowabainisha, na subiri maelekezo, kwa sababu wamekiuka kanuni moja ya mkataba. Hauwezi ukajenga mkataba juu ya mkataba, sheria yote imekataa. Kwa hiyo kikubwa, wafanyabiashara, na wahakikishia miezi 6 ijayo kuelekea mwaka mmoja itakuwa ni miezi ya mapinduzi. Mtaona matunda makubwa ya serikali kwenye maboresho ya masoko na kuongeza pia kasi ya ujenzi wa masoko mapya, lakini yale ambayo yanakamilika yanaendelea, nimetoa wito wafanye kazi usiku na mchana wale wahandisi. Nimekagua hapa Central Market. Maana ya kuweka umeme sio kuwasha taa na kutumulika kitanda. Tunaweka umeme ili uone mwanga, kuwe na kazi za mchana na kazi za usiku. Na nitoe wito pia kwa TANESCO mkoa wa Mwanza, masoko yote tuliyoyaainisha ya machinga yapelekewe umeme, yafanye kazi usiku pia. Ulinzi utawekwa ili isiwe giza, kwa sababu wengi wanafanya biashara hapa, wanatoka wanafunga maduka saa 12, wanahitaji kwenda kununua bidhaa, wasiende wakakuta eneo ni giza na wafanyabiashara wameondoka. Hapana, hapa ni jiji. Sifa ya majiji ni kukesha kwenye mambo mbalimbali ikiwemo biashara. Sisi tuko tayari kuona masoko yanayojengwa yote mapya, tuweke usalama pia. Utauza, ukichoka unafunga unaondoka. Kama una nguvu unabakia mpaka uone saa hizi mteja amekosekana. Mwanza wewe, Mwanza wewe, ndio maeneo mbalimbali. Sasa isiwe kwamba tunaenda nyumbani kwa sababu tu kuna giza, hapana. Lakini pia sio kuweka umeme peke yake kwenye maeneo hayo. TARURA njia zipitike vizuri, na tumekagua baada ya maeneo ambayo leo kwenye usafi wa leo hali ilikuwa mbaya. Tumekuta vitu vingine siwezi kuvisema kimila, huwezi kuvitaja tulivyoviona, ila hali ilikuwa ni mbaya na mitaro mingine ilikataa kabisa kufunguka. Kwa hiyo TARURA, lakini pia TANROADS kwenye barabara zenu, baada ya kutoa kampeni ambayo ni endelevu kufunika baadhi ya mitaro, ile mifuniko imepasuka, lakini kuhakikisha inazibuliwa ili siku mvua zikinyesha wananchi wawe salama Kusiwepo na mafuriko kwenye mji. Kwa hiyo naomba hilo mliangalie. Yawezekana kama mlikuwa na budget kwenye mipango yenu ya mitaro au hakuna, lakini ni changamoto hiyo pia. Nitoe wito, barabara, taa zote za barabarani ambazo haziwaki, utaratibu wa kuziwasha ufanyike ili wananchi watembee usiku salama, wakienda kwenye huduma mbalimbali njia zao zipitike. Hilo pia nitoe wito. Lakini alama zote za barabarani muhimu kwa maisha ya watu wapita njia zote pia ziimarishwe, zikaguliwe, ili tuhakikishe kabisa kwamba wananchi wanaweza kuzisoma, zinaeleweka, waweze kupita, ikiwemo na taa za barabarani, ikiwemo na taa zile za kuvuka kama kuna changamoto maeneo yote. Maelekezo haya ni kwa mkoa mzima, kwa sababu kampeni hii ni endelevu, bado inaendelea, na kama tulivyosema na kama mkuu wa wilaya alivyosema, wako zaidi ya 80%. Kuna maeneo mengine tayari kijiko kipo kinaendelea kusawazisha ili kuendelea kujipanga. Na mimi niwahakikishie hakuna mtu atakayekosa eneo la kufanya biashara. Kwa taarifa nilizonazo na takwimu na maeneo niliyowatembelea, bado tuna maeneo ya kutosha. Naomba mjitokeze ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kupangwa. Kuna watu wanachukua vibanda 30 alafu anakuja anamwambia hivi ni vibanda vyangu nipatie 5,000. Hicho kibanda tukigundua tunakupa wewe bure. Ni bure wote huko. Machinga wote kwenye vibanda kule. Hakuna kuuziana eneo. Na kama kuna mtu ameuziwa eneo arudishiwe pesa yake. Kama kuna mtu ameuziwa eneo, machinga yoyote kwenye maeneo yote hayo atuletee jina la aliyemuuzia, hiyo pesa yake atarudishiwa.